Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lam ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Tutapita haraka haraka. Huwa alladhi, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye anzala alaika, ameteremsha juu yako Muhammad, alkitab, hichi kitabu Qur'ani, minhu, ndani ya kitabu hicho, ayatun muhkamatun, zimo aya zinaitwa muhkamatun, rahisi kuzijua maana yake, ndio muhkamatun, hazina kipingamizi, ziko wazi. Ayatun muhkamat unazijua tafsiri yake bila kipingamizi chochote. Lakini humo humo ndani ya kitabu hunna ummul kitab, hizi ayatu muhkamat, hizi ndiyo mama wa kitabu, nyingi katika kitabu, kwa maana aya nyingi zinafasiriwa bila ya utata wowote, nyingi kabisa. Lakini zimo nyingine wa ukharu mutashabihat, na zimo nyingine mutashabih, ngumu kuzijua maana yake. Ayatu mutashabihat hizi zinarejeshwa kwa Allah, tutaona sasa hivi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale waliokuwa katika nyoyo zao mna ugonjwa wa kupotosha, mna batil, wao fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao hufata hizi ayatu mutashabiha, hizi zilokuwa ngumu kuzijua ndo wanazozifatafata wao, na wakakutia wewe katika kikwamo. Tighaa alfitna, kwa kutafuta fitna tu, mitihani. Wabtighaa ta'wilihi, na kutafuta tafsiri yake nyingine bila ya kujua na dalili yoyote katika tafsiri hizo. We unaamini hii kwamba ni kadha kadha kadha, hii haiwezi kuwa, tafsiri yake ni hii. Ndio ibtighaa ta'wilihi, kwa kutafuta tafsiri nyingine. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, lakini hakuna anojua tafsiri za aya mutashabihat illa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri yake hurejeshwa kwake. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika ilmu, kwa maana wanaojua wanachuoni kwa aya hizi mutashabihat, yaquluna, wao husema amanna bihi, sie tumeiamini hii Qur'ani, mutashabih wa muhkama, zote tumeziamini, muhkamatun wa mutashabihat. Amanna bihi kullun min indi rabbina, zote hizi au yote haya yanatokana na Mola wetu. Twaamini ayatun mutashabihat wa ayatun muhkamat, muhkamatun wa mutashabihat tunajua, kwa sababu kullun min indi rabbina, yote yanatokana na Mola wetu. Lakini haya wama yadhakaru illa ulul albab, wala hayakumbuki haya illa wale wenye akili. Wanasema rabbana, e Bwana, la tuzigh qulubana, usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeshatuongoza. Wahab lana min ladunka rahmatan, na tupe sisi kutokana na wewe rehma zako. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndio mwenye kutoa. Rabbana, e Bwana, innaka jami'un nasi, hakika wewe ni mwenye kuwakusanya watu, utawakusanya watu. Wewe ni mkusanyaji wa watu. Liyaumi la raiba fihi, katika siku ambayo haina wasiwasi ndani yake, ni siku ya kufufuliwa, Na kuhesabiwa na kulipwa. Wanasema tuokoe na siku hii. Rabbana, e Bwana, innaka jami'un nasi, wewe ni mkusanyaji wa watu, liyaumi la raiba fihi, katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad, hakika Mwenyezi Mungu hakhalif alichokiahidi, hendi kinyume na ahadi yake. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafiri waliokataa uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au waliokataza nyongozi zilizopita, lahum lan tughniya anhum amwaluhum, hazitowafaa wao mali zao kwa kuwasaidia siku hiyo ya kukusanywa, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'an, hazitowafaa mbele ya Mwenyezi Mungu na chochote. Ndio ikaitwa siku hiyo yaumu la yanfa, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salima, illa yule aloleta alokuja na dalili, alomjia Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa mtakasifu ulosalimika. Inna Allah, innal ladhina kafaru, hakika wale makafir, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, haitowafaa kwao mali zao wala watoto wao, minallahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu haitowafaa chochote. Wa ulaika, na hao, hum waqudun nar, hao ndiyo kuni za moto. Waqudu nar ni kuni ya moto. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Surati At-Tahrim inatuambia hivyo. Ametuonya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu katika moto, jiokoeni na moto. Akatuambia waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wana ulinzi umoto huo una ulinzi. Alaiha, juu yake, malaikatun ghiladhun shidad, ghiladhun wagumu, shidadun wakali. La yasuna Allaha ma amarahum yafaluna ma yu'marun. Na hapa anasema innal ladhina kafaru, hakika makafir, lan tughniya anhum amwaluhum, haitowafaa kwao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu hatufaidika na chochote. Wa ulaika, na hao, hum waqudu nar, hao ni kuni za moto. Kadaabi ali Firaun, hali za makafiri wa leo ndio zile zile hali za makafiri katika zama za Firaun. Hali zao sawa sawa na hali za watu wa Firaun. Ada zao, kaida zao, imani zao ndizo zile zile imani za watu wa Firaun. Ndo kadaabi ali Firaun, ay haluhum kahalu ali Firaun, hali zao sawa sawa na hali za watu wa Firaun. Walifanya nini Firaun? Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, wao kadhabu biayatina, walikanusha dalili zetu. Ndo hawa nao wanakanusha Qur'ani, wanakukanusha Muhammad. Kwa hivyo hali za hawa ndio zile zile hali za wale waliopita kabla, ndio kadaabi ali Firaun. Hali zao ni hali za watu wa Firaun, kaida zao ni kaida za watu wa Firaun. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, kina Thamud na Adi, na huko nyuma kina Lut, watu wa Nabii Lut, watu wa Nabii Nuh. Wao wote hao kadhabu biayatina, walikanusha dalili zetu. Ndio maana ikawa wako katika mkondo mmoja, wao na hawa sawa sawa. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawachukua kwa adhabu Mwenyezi Mungu kwa sababu bau sababia, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya dhambi zao. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa, ni mkali wa kuadhibu. Qul, waambie Muhammad, lilladhina kafaru, kwa wale makafiri, satughlabun, mtashindwa, hamtashinda katika ardhi hii. Watuhsharuna ila jahannam, na mtakusanywa katika moto wa jahannam.
Wa bi'sal mihad, na mabaya matandiko ya katika moto wa Jahannam, au mabaya marejeo katika moto wa Jahannam. Tunaanza hapa inshallah. Nyinyi masahaba na nyinyi Waislamu na nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupita vita vya Uhud na Badri, lakini hasa hivi vilikuwa vita vya Badri, tunaambiwa au wanaambiwa masahaba, qad kana lakum, hakika mna nyinyi wafuasi wa Muhammad, mna dalili tosha za kuokolewa mtume wenu katika vita vya makafir. Qad kana lakum, hakika iko kwenu ayatun, dalili tosha, fi fiataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyokutana. Makundi mawili, kundi la Waislamu na kundi la makafir katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud Waislamu walikuwa 313, inasemekana ni hivyo, vitabu vingi vinasema hivyo. Na kumbe hii 313 nimeikuta mimi kwamba ndiyo ushindi wa Talut kwa Jalut, ndiyo ushindi wa Talut kwa Jalut. Walikuwa watumia 313, zaidi ya hapo kidogo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, hebu tuko kiasi gani? Ikapigwa tathmini ya mara moja, kwa sababu tunakwenda kwenda kupambana na makafiri waliojiandaa huko, sisi tuko kiasi gani? Akaambiwa tuko 313. Sema tumeshinda, kwa sababu hiyo ndo idadi ya Talut kwa Jalut. Tumekipita kisa cha Jalut na Talut. Wakatala Daudu Jaluta, Daud akamuua Jalut. Kumbe jeshi la Talut lilikuwa 313 au zaidi kidogo. Ndipo alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam idadi, akaambiwa tuko ya Rasulullah 300 hivi na 13 au na zaidi kidogo. Akasema tumeshinda, kwa sababu huo ndo ushindi wa Talut. Talut alishinda kwa idadi. Madhali tumefika katika umri huo, katika idadi hiyo, basi na sisi tutashinda tu. Ndo akaambia inna Allaha mubtalikum binaharin, Mwenyezi Mungu atakutieni mtihani kwa mto. Faman shariba min falaysa minni, atakayekunywa katika mto huo hayuko katika jeshi langu. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, aya ipo kwa urefu wake. Mmepata ruhusa atakayechota kidogo tu akaondoa kinu. Fasharibu minhu, wakanywa wote, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache wakabaki hao 313. Hichi kisa kimeshapita huko. Sasa nyinyi Waislamu wa leo na nyinyi masahaba, baada ya kumaliza vita vya Uhud, vita vya Badri, mna kigezo kizuri cha kuweka ukakamavu wenu kwa majeshi ya Waislamu, musije mkaregea mkijiona wahaba. Ndo hapa kad kana lakum ayatun fi fi'ataini iltaqata, hakika mna kigezo kizuri, mna dalili nzuri katika makundi mawili yaliyokutana. Makundi gani haya? Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi linapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndo walio pamoja na mtume hawa. Wa ukhra kafira, ay wa fi'atun tuqatilu fil kufri, na kundi jengine linapigana kwa ajili ya ukafiri, ndo wa ukhra kafiratun, na kundi jengine lilokuwa limekufuru linapigana na sheitani, linapigana kwa ajili ya sheitani. Lakini yaraunahum, hawa wengi hawa kundi la makafir wanawaona Waislamu, yaraunahum, hawa makafir wanawaona Waislamu mithlaihim, sio mithlihim, mithlaihim. Lamu ni lazima tuitie fatha, ndio qiraa italeta maana sahihi. Sio yaraunahum mithlihim, wao walikuwa 1000, lakini yaraunahum mithlaihim ra'ya al-ain, wanawaona idadi ya wale Waislamu Mbona wako mara mbili kuliko sisi? Tayari hofu hiyo, hofu ya kuwaona Waislamu eti wako mara mbili kuliko sisi makafiri, kuliko wao makafiri. Ndo yaraunahum mithlaihim, wanawaona wao kama wako mara mbili wale Waislamu, mithlaihim ra'ya al-ain, kwa kuwaona kwa jicho. Mbona wako wengi, kumbe hata nusu yake hawajafika wao. Na hapo ndipo wakawa na hofu, wakaanza kutia hofu, kwa sababu hapa mbona tuko ahaba, wale Waislamu wako mara mbili kuliko sisi. Tayari jeshi lao likawa limeshapoteza mwelekeo, kwa maana limeshapoteza nguvu, kwa kuwaona Waislamu wako mara mbili kuliko wao. Yaraunahum, wale makafiri wanawaona wale Waislamu, mithlaihim, kwa fathu lami, kwa hiyo lamu kutiwa fatha, wanawaona mara mbili kuliko wao. Sisi tuko 1000, mbona Waislamu wako kama 2000 kule, wala hawakufika hata 1000. Jicho tu liliwajanganya hivyo. Bila shaka na malaika waliteremshwa, likawa jeshi la Waislamu ni kubwa. Ndo yaraunahum mithlaihim ra'yal ain, kwa uoni wa jicho. Wallahu yuayidu, na Mwenyezi Mungu humtia nguvu, binasrihi, kwa nusura yake, man yasha, mwenye kumtaka, amtakaye. Hapa Allah amemtia nguvu Mtume Muhammad kwa jeshi lake, makafiri wakaona kama wako mara mbili kuliko wao. Inna fi dhalika la ibratan, hakika katika hayo pana mazingatio makubwa. Kwa nani? Liulil absar, kwa wale wenye jicho la kutazama wakatafakar na wakaona, wenye akili Waislamu. Kad kana lakum, hakika mna nyinyi Waislamu, ayatun, mna dalili nzito, mna dalili tosha, fi fiataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyokutana katika vita vya Uhudi, vita vya Badri. Napenda kusema vita vya Uhudi kwa sababu viko karibu karibu hivi, lakini hivi vilikuwa vita vya Uhud, vya Badri, sio vya Uhudi. Ndio waliojiona kwamba sisi tuko wahaba kuliko Waislamu, na wala hakukupangwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikia wapo ishakuja kuchukua chukua masahaba waliojitayarisha tayarisha, lete na hichi na hichi, kuja jitizama watu 313, lakini wakapata ushindi. Tukija tukisoma vita vya